Yenye watu walisema nimeoa, nateseka gai, haki sina mtu. Mtu kama uko hapo home usiniache ati ukidhani nilioa, sina mtu. Mapenzi was just a song, ni song ya nilikuwa nataka ku explain love in a deeper way, and unajua watu wamezoea mtu akiimba love song atasema, "Oh, nipende, usiniache," nini, but nilikuwa na try ku explain deeper facts za love, naelewa. Ndio kuna line kama yenye nasema, "Yalimtesanga kakangu zamani, nyumbani kawa kisirani, washirika wakatoka kanisani." Yani kusema tu imekuwa, but mwenye mapenzi alionyesha msalabani, you know. And ilikuwa tu song ya ni kama na address, nauliza love, who are you? Una understand? Yeah, so ni one of the realest piece nishaziandika nikiexplain kuhusu vile love ilianzia kwa Garden of Eden, vile Eve, Adam alikula, inaitwa ni matunda, wanasemanga matunda. Vile alikula matunda, and the same kukula hiyo matunda ndio ilizaa sin, na hiyo sin ndio inafanya kwa love tunaplayana, una understand? So ilikuwa tu ni kama kureverse, ni kama circle tu inaenda in circle, unaelewa? Sin, love, nini nini, Adam and Eve.
Speaking of love, eh? Kuna in April uliandikia President Uhuru barua. Could you
Yeah, nimeona by the first machine imebaiwa Kenyatta, na nimeona hiyo ni move kubwa sana, sababu the letter was about, na hiyo ndio kitu hadi sahii nikapatana na yeye mimi naweza mwambia ndio kuna vitu mob kama kusota, unajua nimetoka mtaani lazima utoanishe msee ukipatana naye, but saa hii ilikuwa tu piece ya kuspeak heart yangu na ile kitu na feel, sababu mimi nimekuwa nikistand na watoi wa cancer sana Kenyatta, but unajua tu kuenda kucheza nao, kuwapea glucose, sijui maziwa, mkule nini, that's not enough, naelewa? Because every time nikienda, the next time naendanga napatanga like half of them wako dead, una understand? Na imekuwa kitu inani move sana. Mi nakuanga passionate sana na kids sana, yani, na one of my biggest calling na vision ni kukuwa voice of the African child. That's why nilifeel najua kuna mtu mahali anaweza wasaidia, na ni the higher office, which the president anaweza fanya hivyo, sababu hizi machine ziko kaa mbili, na hizo machine kaa mbili zina serve zaidi ya watu over 3 something thousand, zina serve. So hii machine ina work hadi ina break down every time. Kuna, I remember before I wrote that, there's one of the kids mwenye nilienda kumvisit last time, alikuwa anaitwa Charity. After the first time, the second time nilienda burial yake. Huyu mtoi alikuwa amebukiwa December 2018, ashapass saa hii kwa nini ya kuingia through hiyo ni inaitwa kuingia ni chemotherapy, hiyo radio something. So nika feel if huyu mtoi ameenda na alikuwa amebukiwa 2018, what about ule mtoto anagonjeka cancer leo, you know? And for me it was just something I was trying to reach out, and if the president can do something, because I know Kenya has money, I myself, I pay taxes, and I know you pay taxes too, I know someone else somewhere, and Kenya has got money. I know we can buy, hata kama ni tatu ama nne, we can do something. Hata kama hatuta save everyone, let's reduce the death rate. My song with Kento, I think this is one of the biggest songs I've ever done. One of the biggest. Sitasema the name, but it should be out soon. The master is done, and we will be shooting anytime soon. And I said it's time for Africa. Yeah, I believe ni time, sababu naona as a person, my fans wameni support sana. Like for the last 3 years, I came for the first time, 7 months, nika win Groove Awards the second time, the third time, no, nilikuwa history, 2 years in a row, male artist of the year. Nikapewa Afrima Best Gospel Artist Africa.
And I work hard every day to give hope to my people, Eastlands, to my society yenye ina feel hakuna hope. So every day na work hard sababu nataka kuweka kwa map, to be a sign of hope. Hiyo ndio ile kitu inanifanya na wake up every morning. So it's time for Africa. Watch out for my collab with Eddie Kenzo and my collab with Kizz Daniel from Nigeria.
Ah, right.
So
Speaking of Groove Awards, hii mwaka walikutumia barua wakakwambia kwa nini wako nomination?
For me, nilikuwa najua. It's only that sikutaka, unajua sikutaka kuinini sana sababu ilikuwa imesha enda nini, lakini nilikuwa najua this year sitakuwa. And ni sababu pia nilikuwa najipanga sana sababu sitaki kuwa comfortable like one place. I want to be a moving artist. Like I said, no, nimekuwa na one of the most loyal fans in this country artist anaweza kuwa nao. And nimekuwa najipanga sana for Africa. That's why I didn't want to focus on the local scene because nimewin twice, that 3 years in a row. So
Alright. President of Eastlands, why? And you still live there?
Yeah, nushinda Eastlando ni vile of course kuishi buda inakuwa ngumu kidogo juu lakini hiyo ndio life yangu, niushinda Eastlando.
Unaishi hapo, sio kushinda, waishi huko? Yeah.
And ni sababu lazima nitembee, na nikimaanisha Eastlando si ghetto tu ya Mathare na Kibera peke yake, namaanisha hadi mashinani, namaanisha majengo ya Nyeri, namaanisha Kitale mahali kwa najua kwa village yani, na hizi ndio place heart yangu iko. Unaona, that's why every day nafanyanga music ya kuwa show, let's do it. It has been a time of growth, and through growth lazimanga kuwe na up and down, hardships, unaelewa, because pia gold ndio ikuwe gold lazima go through fire. And pia naweza sema through, unajua mi nili hit mama ili hit nikiwa na 19 years.
Yeah.
So naona bado nilikuwa mtoi, kuna a lot of kiddish things lazima ningefanya nikigrow. And si regretting, nusema ni time of growth. Saa zingine nilikuwa na react na vitu na social media nini, so for me ilikuwa time of growth, naelewa, ambayo nashukuru sana mafans wangu wamekuwa patient na mimi sana na wamekuwa wakiniombea. Mtu wote uniingilia kwa social media simuonangi kama hater, ni umchukua kama fan na ni correct. Yeah, the people who love you and they want you to grow. I don't take, sipendi hiyo mentality ya maartist kusema ma haters wangu. No, I got no haters. Ni wasee tu wanataka kuona nikigrow sababu wamenisupport from day one. Ati yalimtesanga kakangu zamani, nyumbani kawa kisirani, washirika wakatoka kanisani, na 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 na. Yalimtesanga kakangu zamani, wameyaimba wengi kwa burudani, mwenyewe aronyesha msalabani, na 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 na. Mapenzi kwa nini unatesa tesa? Yo ni Bahati tena, aka mtoto wa mama, aka Eastlands most beloved. Keep reading, endelea kusoma Nairobi News, usitoke. Bahati tena.